Imam Abi Hanifa alikuwa na wanafunzi wake. Miongoni mwa wanafunzi wake alikuwepo mmoja na hamasa sana, anasema la uadibanna kulla man khalafa Aba Hanifa, mistaki kusikia habari ya imamu yoyote mwingine anafuatwa zaidi ya Abu Hanifa. Mapenzi yake yamekuwa makubwa kwa Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit, mpaka imefika kiasi amepata kidogo utawala, anafuatwa na kusikilizwa na watu. Basi anasema kila atakayefuata imamu asiyekuwa Abu Hanifa ataniona. Madhehebu yake tu, hakuna mengine hapa. Akasimama mmoja akamuuliza, unasemaje? Anasema ni hayo nilosikia, atakayemfuata asiyekuwa Abu Hanifa nitamtia adabu. Akamuuliza, mimi nataka nikuulize, uliza, hal adaba Abu Hanifa kulla man khalafa? Je, huyu Abu Hanifa unayemzungumza aliwahi kumtia adabu kila mwenye kukhalifiana naye? Aliwahi kufanya hivyo? Akasema hapana. Akamwambia basi adib nafsaka faqad khalaftahu, jitie adabu mwenyewe basi, kwa sababu umemkhalifu wewe, ndo wa mwanzo kumkhalifu. Usiseme nitamtia adabu kila mwenye kumkhalifu Abu Hanifa, wakati Abu Hanifa mwenyewe hajawatia adabu waliomkhalifu. Kwa hiyo anza na nafsi yako kujitia adabu, kwa sababu anta awwalu man khalaftahu. Wenzetu walikuwa wanajua haya. Sasa wewe na mimi ni kitu gani ulichokiona hasa mpaka ukawapiga pande ndugu zako Waislamu kwa sababu ya shekhe wako? Na ili neno shekhe wako limetoka wapi? Hasemi la ilaha illallah huyu, hajawa shekhe wako kama anasema la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, au kuna kilima kingine anaongeza zaidi ya hicho? Hasali sala tano huyu, hafungi mwezi wa Ramadhani huyu, akisali anaelekea kibla, anaelekea sehemu isiyo kweli, si Muislamu huyu. Vimezuka vikundi vya ajabu ajabu vinauvuruga udugu wa Kiislamu, tena kwa ari kubwa na nguvu na sapoti ya hali ya juu. Imefika pahala huwezi kuingia katika baadhi ya misikiti ukasali, watakushangaa, kwani wetu huyu? Imekuwa sasa pia katika vyombo vya habari, kuna baadhi ya vyombo vya habari huwezi ukamsikia shekhe fulani kwa sababu si wetu huyo. Watu wanajiuliza, Uislamu huu ulitangazwa na nani? Uislamu huu kaueleza nani? Huu ndo Uislamu wetu tulokuwa nao. Ule udugu hatuuzungumzi kabisa, na sijui kwa vipengele gani tumeuua udugu huu wa Kiislamu, tukazozana na tuliambiwa wala tanazau fatafshalu watadhhaba rihukum, wala msizozane mtafeli na nguvu yenu itakwisha. Tunasubiri kufeli kupi badala ya kufeli huku? Bado tu tunasubiri ya maneno yatatokea lini? Bado tu tunasubiri kufeli kwa Waislamu. Hatujafeli sisi, tumefeli, na lazima tuamke, na kuamka kwetu tuanze sasa hivi, tuonane sote ni kitu kimoja, kwa sababu Mwenyezi Mungu huwa samakumul muslimin, alikuiteni Waislamu, hakukuiteni mawahabi wala ansari wala sufiyina wala ibadiyina wala shia, wala hakukuiteni khawarij wala hakukuiteni salafiyin. Huwa samakumul muslimin, kakupeni jina mnasaba kabisa ambalo linakufaeni Waislamu. Baada ya kuitwa Waislamu, hamkutosheka na jina la Uislamu, mnajitafutia majina mengine ambayo majina hayo ndiyo yanayosababisha nyinyi Mukengeukane, mukanyane, museme huyu wetu, huyu si wetu, huyu yumo, huyu hayumu. Yote haya yanatokana na vitu hivyo. Ikhtilafu ni vitu ambavyo vipo kutokea zama. Mtume saa salam wakati yuko katika vita vya Ahzab, picha ya ikhtilafu kubwa ilionekana baada ya vita vya Ahzab katika ghazwa Bani Quraidha. Watu walikhtalifiana, lakini hakukuwa na makundi wakasema wale watu fulani na sisi watu fulani. Wote walikuwa ni kitu kimoja.